Ni mimi nakumbuka alisema Hamu anapenda watu wenye mizigo wa Makonde wote, na mmeniamini hamjaniamini? Kamtoa yule kamleta tena mwingine yule yule. Sasa tuelewi Makonde ana matatizo gani, na watu kama sisi ambao Mwenyezi Mungu hajatujalia anatuweka kwenye fungu gani? Sijui unaelewa, kwa sababu ni ubaguzi kwa wanawake, na ingekuwa sheria yule kijana angefungwa, kwa sababu haiwezekani wewe kila unayemtafuta mashallah, sie wengine mababatile tunakwenda wapi? Kwa hiyo Makonde jamani, kwa kweli atafutiwe sheria kwanza, ache ubaguzi wa rangi na maumbile.
Yaani mngeweza kumshtaki, mngemshtaki.
Tungeandamana wanawake wote tuliokuwa kidogo hatuko kama wale, kwa sababu hii ni aibu na fedhea. Kila anapomwacha mtu tukifikiria atatafuta kama sie wapi. Alafu ndo maana mimi mara kwanza nikajua kwa nini yule mtu awi mrefu, anabeba vitu ambavyo havilingani na umri wake. Yule atazidi kutitia, atatitia yule baba mpaka mwisho wake,
Kwa sababu anabeba vitu ambavyo
sio vya umri wake. Yaani inaonekana yule kabla hajajipata alikuwa anaombaga Mungu watu kama wale, na ndio maana mtu kama hata ukimshauri vipi hawezi kukuelewa. Unajua hata mimi hapa Kijiwe Nongwa natamani hivi ninavyo kabla sijajipata, nasema mimi Kijiwe Nongwa nataka niwe hivi. Kwa hiyo nikishajipata lazima vile vitu nilivyovipanga nivitimize. Kwa hiyo hata Bwana Hamu nilichokuja kugundua alikuwa anatamani sana watu kama wale. Umeelewa eh? Lakini anawatumia kwa fujo. Angalia afya yake, hairuhusu kiafya, mizigo mikubwa kushinda na umri wake.
Atapata TB huyu.
Ah, hebu ache.